Baadhi ya wahudumu wa bodaboda humu nchini wameanza kukumbatia matumizi ya pikipiki za umeme wakati ambapo serikali imetangaza mipango ya kuzindua pikipiki hizo kufuatia ahadi ya Rais William Ruto wakati wa sherehe za Madaraka mwaka huu. Wahudumu hawa wa pikipiki wamedokeza kuwa gharama yao sasa imepungua haswa wakati huu ambapo bei ya petroli imepanda. Ben Kirui alitangamana nao na hii hapa taarifa yake.
Joseph Nyambura mwenye umri wa miaka 25 ni mhudumu wa bodaboda jijini Nairobi. Amekuwa kwenye biashara hii kwa takriban miaka 6 sasa. Kabla ya kugeukia biashara ya kusafirisha bidhaa, alikuwa anabeba abiria. Joseph akiwa mmoja wa wale ambao tayari wamekumbatia pikipiki za umeme na sasa anaweza kupata faida zaidi.
Sasa nikiwa na hii electric sina any expenses kuhusu na fuel, ambapo pia zile services sijui na nahitaji kubadilisha oil, kubadilisha filters, hizo services sasa sina.
Gharama ya mafuta ikiendelea kupanda na kuathiri wengi kiuchumi, Joseph anasema anaweza kutumia kiasi kidogo cha fedha kuendesha biashara yake, kwani anahitaji shilingi 350 tu za umeme kwa siku.
Kwa siku nilikuwa natumia 800 kwa fuel, lakini kwa saa hii nikiwa na hiyo package ya 350 hiyo ya unlimited, naweza swap the whole day 24 hours.
Pikipiki hizi za umeme zinatumia betri mbili ambazo zinahitaji kuongezwa umeme baada ya kila kilomita 60. Betri hizo zinamilikiwa na kampuni za kutengeneza pikipiki hizi na kumwondolea mhudumu wa bodaboda gharama ya kununua mpya pindi inapoharibika.
Ukichukua full battery charge inaenda 60 kilometers before it drain. Ukisha drain unaenda kwa substation zetu, una change, unachajiwa, unaenda kona app, unachajiwa 185. Alafu unachukua betri yenye imejaa, unaacha yenye haijajaa, yenye iko empty, unaweka hapo, unaendelea na safari yako.
Arcride ambayo ni kampuni ya kutengeza pikipiki za kielektroniki ilianza operesheni zake miaka 3 iliyopita humu nchini. Hadi sasa ina zaidi ya vituo 40 za kuongeza umeme kwenye betri, ikisema itaongeza vituo zaidi kabla ya mwezi Septemba. Mhudumu wa bodaboda anahitaji tu simu ya rununu ya kisasa kutafuta palipo na kituo cha kuongeza umeme.
Kuna cabinets 100 zenye zitakuwa all over Nairobi. Upper Hill, Westlands, Umoja, Kitengela, Mlolongo, ziko Nairobi, generally Nairobi, within Nairobi.
Hata hivyo, sio wahudumu wote ambao wako tayari kukumbatia teknolojia hii mpya.
Disadvantage ya pikipiki kwanza haina nguvu, mvua ikinyesha inazima. Alafu pia hiyo toll station za kucharge hizo pikipiki haziko.
Unajua vile sisi wa Kenya tunakuanga na ugumu kubadilisha mienendo, lakini ile kitu tunafurahia ni kwamba mtu mmoja akichukua pikipiki moja, hata kama ni kwa majaribio ama kwa kujaribu kwa muda mfupi, akiona vile inavyomsaidia wanakubali kubadilisha na kutumia pikipiki ya stima, na pia wanaeleza wenzao, so inafanya muda wetu uwe rahisi kwa kiwango fulani.
Huku wakikiri kuwa mabadiliko hayawezi kuepukika, wahudumu wanaotumia pikipiki za petroli wanataka serikali kuwa na kikao nao na wadau wengine ili kuwahamasisha. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.